Sababu anastahili
To be glorified.
kutukuzwa.
And so this morning,
Na kwa hiyo asubuhi hii ya leo
we are going to share a teaching
tunaenda kusoma
about the Holy Spirit.
kuhusu Roho Mtakatifu.
I'm going to teach today.
Naenda kufunza leo.
Today there is no much charisma.
Leo hakuna mambo mengi sana.
Hakuna mihemko leo, tunaenda kufundisha tu neno la Mungu.
Leo tunaenda tu kufundisha.
So it is my prayer that you journey with me
Kwa hivyo ni ombi langu ya kwamba tutatembea sote katika hii safari
so that we understand
ili tukaweze kuelewa
the doctrine of the Holy Spirit. Mafundisho ya kuhusu Roho Mtakatifu.
mafundisho ya Roho Mtakatifu.
Wale ambao wamesoma theology wanaita pneumatology, lakini hatutaenda hayo mambo makubwa makubwa. Ni mafundisho kuhusu Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na tukitaja habari ya Roho Mtakatifu, naweka tu msingi, sio atakuwa anaendelea. Wakristo wengi wamemsikia Roho Mtakatifu lakini hawamjui. Wako na idea lakini hawajamjua. Na ombi langu lilikuwa ni kwamba ningefundisha kwanza kuhusu kitu kinaitwa soteriology, which is the doctrine of salvation, kuokoka, kabla nije kufundisha Roho Mtakatifu. Lakini katika kung'ang'ana kwangu nikasikia tu kabisa nifundishe kuhusu Roho Mtakatifu na nisianze na wokovu, kwa sababu wakati mwingine unaweza kudhani umeokoka na Mungu akaleta neno kuhusu wokovu kwa njia ambayo ikakufanya ukaokoka tena. Ndio maandiko yanasema kwamba yule ambaye amesimama na angalie sana asianguke. So sometimes the word of God may come to us with a conviction so powerfully, so powerful that we may have to make some other adjustments in our lives.
Amen. Wakati mwingine neno la Mungu linaweza likaja kwa nguvu ya ajabu sana na kusababisha pengine kufanya maamuzi mengine tofauti,
Just because of the ability of the Holy Spirit to convict us.
kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu kuweza kutubadilisha.
And so today we are sharing on the person and the ministry of the Holy Spirit.
Na kwa hiyo leo tutaongea kuhusu mtu na hali ya kukaa katika Roho Mtakatifu,
The ministry of the Holy Spirit.
katika huduma ya Roho Mtakatifu.
Thank you.
Amen.
We are going to read the Bible
Tunaenda kusoma neno
from the book of Acts, chapter number 19.
kutoka kitabu cha Matendo mlango wa 14.
I wish my brother Peter, si umsaidie Baba Ruth microphone nyingine hapo atatusaidia kusoma. Kuna mistari mingi leo na tutasoma nyingi sana. I'm hoping time will allow us. He will help us to read some Bible verses. Acts chapter number 19. Acts chapter number 19.
Matendo ya Mitume mlango wa 19.
Let me read verse 1. It says, "And it happened that while Apollos was at Corinth, Paul passed through the inland country and came to Ephesus. There he found some disciples, and he said to them, 'Did you receive the Holy Spirit when you believed?' And they said, 'No, we have not even heard that there is a Holy Spirit.'"
Mstari
From verse 1.
from verse chapter 19.
Yes, verse 1.
Matendo ya Mitume kuanzia mlango wa 19 kuanzia 1 nasema, Apolo alipokuwa huko Korinthia, Paulo alisafiri sehemu za bara akafika Efeso. Huko akawakuta wanafunzi kadhaa, akawauliza, je, mlipopokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakajibu, hapana, hata hatukusikia Kuwa kuna Roho Mtakatifu.
Thank you. So we are reading a Bible verse, Acts chapter number 19 and verse 1, and we are learning about someone called Apollos.
Tunasoma katika neno hili Matendo ya Mitume mlango wa 19, na tunaona kuna mtu hapa anaitwa Apolo.
And Apollos was preaching the word of God.
Na Apolo alikuwa anahubiri neno la Mungu.
And Paul came to the city of Corinth.
Na Paulo akaja katika mji huu unaoitwa Corinth.
And the people who lived in Corinth are called Corinthians.
Na watu waliokuwa wakiishi mahali hapo paitwa Corinth walikuwa wanaitwa Wakorintho.
And therefore Paul found some disciples.
Na hapo Paulo akapatana na watumishi wengine,
Some disciples, waumini.
waumini wengine,
And he asked them,
na akawauliza,
"Did you receive the Holy Spirit when you believed?"
je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
And they said to him,
Na wakamjibu akasema,
"No, we have not even heard that there is a Holy Spirit."
hapana, hata hatujasikia ya kuwa kuna Roho Mtakatifu.
Many Christians are just like these believers here.
Wakristo wengi leo wako kama huyu bwana ambaye tunaoona hapa hivi.
They are just like these believers that we are reading about in the Bible.
Wako kama hawa waumini tunaosoma katika Biblia hapa sasa hivi.
There are those who have never heard about the Holy Spirit,
Kuna wale ambao hawajai kujua Roho Mtakatifu,
and there are those who have heard and they even don't know anything about him.
na kuna wale ambao wamesikia kuhusu Roho Mtakatifu lakini hawajui chochote kuhusu Roho Mtakatifu.
Now, when you don't know,
Na sasa kama haujui,
you can't walk in that reality.
hauwezi ukatembea katika huo uhakika.
It's a law in the spirit. Ni sheria katika ulimwengu wa roho.
Ni sheria katika ulimwengu wa kiroho
That when you have knowledge of something,
ya kwamba ukiwa na ufahamu wa kitu,
then you can possess authority.
hivyo basi unaweza ukawa na nguvu ya hicho kitu.
That is why Jesus was answering the devil and telling him it is written.
Ndio maana Yesu alikuwa akimjibu shetani na kumwambia kwamba imeandikwa, kwa sababu anajua imeandikwa.
Because he knows it is written. So when the devil knows that you know,
Kwa hivyo shetani anapojua ya kwamba unajua,
then he has no authority over you.
hivyo basi hana nguvu juu yako.
So we are dispossessed of authority because we don't know.
Kwa hivyo tunakosa kuwa na nguvu kwa sababu hatujui, na tunastahili kujua.
And we need to know. And the purpose of being taught about such a topic
Na sababu ya kufundishwa somo hili
is to enable us to know
ni kutusaidia ili tuweze kujua,
so that we can have authority.
ili tukaweze kuwa na nguvu.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Imagine yourself in a court of law.
Jiangalie wewe katika mlango wa
Court of law, koti.
kotini pale.
Yeah, if you are taken to court and you do not know the law, and there's a prosecutor,
Ukipelekwa pale kotini na haujui sheria, na kuna mtu hapo anayesimama wa sheria
and he knows all the laws and all the articles,
na anajua sheria zote na vipenge vyake,
and he asks you so many questions,
na anakuuliza maswali mengi,
because you do not know the law, you can be imprisoned.
kwa sababu haujui sheria, unaweza ukafungwa.
There are many prisoners now in the prison who have not committed a mistake.
Wako wafungwa wengi pale gerezani ambao hawajafanya kosa,
But when it was time for the case,
lakini ilipokuwa wakati wa kuongea ile kesi
they do not know the law, so they could not argue out their case.
hawakujua sheria, kwa hivyo hawangeweza kujitetea kisheria.
That is how powerful ignorance is a weapon against us.
Hivyo ndivyo ilivyo nguvu ya mtu kutokujua.
If you do not know, you will be made subject to the one who knows.
Kama haujui, utasababishwa kukaa chini ya yule ambaye anayejua,
Just because you do not know.
kwa sababu haujui,
And you should know today
na unatakana ujue leo
who the Holy Spirit really is, so that you can walk in the knowledge of God fully.
Roho Mtakatifu ni nani, ili ukawe katika ufahamu wa Mungu kikamilifu.
There can never be a journey of salvation minus the Holy Spirit.
Hakuwezi kuwa na safari ya kimungu kukiwa hakuna Roho Mtakatifu.
The journey of salvation
Safari ya wokovu
is anchored on the ministry of the Holy Spirit.
imeshikiliwa na huduma ya Roho Mtakatifu.
And therefore, if you have believed
Na hivyo basi kama umeamini
and you have been saved, according to the book of Romans chapter 10 and verse 9,
na umeokolewa, kulingana na kitabu cha Warumi mlango wa 10 mstari wa 9, na Biblia inasema
and the Bible says, if a man believes in his heart
mtu anapoamini moyoni mwake
and he confesses with his mouth
na anakiri kwa kinywa chake
that Christ is the Son of God and he came in the flesh to save me,
ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na alikuja katika mwili kuniokoa mimi, sasa huyo mtu ameokoka.
then that person is saved. And that is why when you go out to preach to people,
Na hivyo basi unapotoka nje kwenda kuhubiria watu,
We just speak the word of God.
Unaongea kuhusu neno la Mungu.
We don't do any other thing. We just speak the word of God.
Hakuna kitu kingine unafanya, unaongea tu kuhusu neno la Mungu.
You just tell them, live your life of sin and come to Christ, He will save you.
Utakuwa unasema tu acheni maisha ya dhambi na mje kwa Yesu atawaokoa.
And people will be hearing that word.
Na watu watakuwa wanasikia hilo neno.
That word has power to convict their lives
Na hilo neno lina uwezo wa kubadilisha maisha yao
because of the ministry of the Holy Spirit at work.
kwa sababu ya huduma ya Roho Mtakatifu kazini.
If you ever go out there to preach,
Ukienda pale nje kuhubiri
minus the power of the Holy Spirit, you will be a storyteller to people.
na hauna nguvu ya Roho Mtakatifu, utakuwa unaelezea watu tu habari ya story.
But if you go in the power of the Holy Spirit,
Lakini ukienda na nguvu ya Roho Mtakatifu,
even those who are born again will begin asking themselves, are we really born again?
hata wale waliookoka watakuwa wanajiuliza, je, kweli tumeokoka?
And that is why the Bible says, work out your salvation with fear and trembling.
Na hivyo ndivyo Biblia inasema, fanyia kazi wokovu wako kwa hofu na kwa kutetemeka,
Na kwa kutetemeka. Because it is a holy thing.
kwa sababu ni kitu kitakatifu,
It is something that God values.
ni kitu ambacho Mungu anakithamini.
God values when you are working out your salvation with fear.
Mungu anathamini sana unapotumikia wokovu wako katika hofu,
But you can never have that fear if you don't have the Holy Spirit.
lakini huwezi ukawa na hiyo hofu kama hauna Roho Mtakatifu.
Last time we shared about having the fear of the Lord.
Wakati uliopita tuliongea kuhusu kuwa na hofu ya Mungu.
And I want to tell you today again
Nataka niwaambie tena leo hapa
that you cannot have the fear of God without the Holy Spirit.
ya kwamba huwezi ukawa na hofu ya Mungu bila Roho Mtakatifu.
It is the Holy Spirit of God in you
Ni Roho Mtakatifu ndani yako
that will make you to have value for the things of God.
ambaye atakusababisha uwe na thamani ya mambo ya kimungu.
You will value godly things.
Utathamini mambo ya kimungu,
You will value what God wants you to do.
utathamini kile kitu ambacho Mungu anataka ufanye,
And anything that you will want to do,
na chochote kile utakachotaka kufanya utafanya kwa sababu ya kumtukuza Mungu ndani yake.
you will want to please God in it. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Let us not move so fast. These are teaching.
Wacha tusiende mbio sana, haya na mafundisho.
And so in Acts 9:19, we find people who believed and they did not receive the Holy Spirit.
Na katika Matendo ya Mitume mlango wa 19 tunakuta watu ambao waliamini lakini hawajui Roho Mtakatifu.
And it is so today.
Na hivi ndivyo ilivyo hata leo.
There are many believers who do not know the Holy Spirit.
Wako watu wengi waliookoka lakini hawamjui Roho Mtakatifu.
And just because they do not know,
Na kwa sababu hawajui,
the enemy has taken advantage
shetani amechukulia nafasi kubwa sana kwao, kwa watu wengi sana.
over many people. If you go to the place of prayer
Ukienda katika mahali pa kuomba
and the Holy Spirit has not led you there,
na Roho Mtakatifu hajakushukia hapo,
He has not led you to pray,
hajakuongoza jinsi ya kuomba,
there is a chance that you may pick another spirit from that place of prayer.
kuna uwezekano ya kwamba unaweza ingilia katika roho ingine katika hayo maombi.
Another spirit can overtake you
Roho ingine inaweza ikakuchukulia katikati hapo
and begin manifesting as the Holy Spirit.
na ianze kujitwalia sifa kama Roho Mtakatifu kwa sababu haujui.
Just because you do not know. You must go in full knowledge when you go to pray.
Lazima uende katika kuelewa kwa undani zaidi wakati unapoomba.
More so if you are doing prayer and fasting.
Wakati sana sana unapofanya maombi ya kuomba na kufunga.
Go to pray in full knowledge of who you are in God and the ministry of the Holy Spirit that you desire to manifest.
Enda ukiomba ukijua wewe ni nani katika Mungu na Roho wa Mungu ni nani kwako.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
For many people have been overtaken by familiar spirits.
Kwa sababu watu wengi wamechukuliwa kikawaida na roho ambazo ni za kikawaida tu,
And they tend to manifest something that looks like the Holy Spirit.
na wanajaribu kufafanua kitu ambacho wanakiona kama ambaye ni Roho Mtakatifu.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
One time we went somewhere to pray.
Wakati mmoja tulienda mahali kuomba, tulikuwa katika ibada.
We were in a service. I tell you many examples that I give you, I have experienced them.
Na nawaelezea habari nyingi kunihusu mimi ambazo nimeziona.
Many examples that I give you
Mifano mingi ambazo mimi nimeziona na zile ambazo mimi nimezipitia.
are the ones that I have experienced. And as we were praying,
So wakati tulipokuwa tunaomba,
the atmosphere became tense.
hali ikawa si kawaida.
The church, and you could feel there is a tension in the place.
Unaweza ukahisi ya kwamba kuna hali ambayo si ya kawaida kanisani.
You feel the Holy Spirit has stirred up the place fully.
Unaona kana kwamba Roho Mtakatifu ameingia hapo mahali kwa ujao sana.
And one woman
Na mama mmoja
who was so close to the pastor,
ambaye alikuwa karibu sana na mtumishi wa Mungu mahali hapo,
she began speaking in tongues.
akaanza kuongea katika ndimi.
But by the grace of God,
Lakini kwa neema ya Mungu
I began understanding what she was saying.
nikaanza kuelewa alikuwa anasema nini.
Na alikuwa anasema hivi, sisi ni wenye hii madhabahu, mbona mmekuja kukomboa hawa watu?
Achaneni na hawa watu wabaki vile wamekaa. Sisi ndio tunashiriki, sisi ndio wenye nguvu hapa. And she's speaking in tongues.
Na anaongea kwa ndimi.
So someone who does not know
Kwa hivyo mtu ambaye hajui
will think this person is filled with the Holy Spirit.
atahitaji huyu mtu ambaye anaweza kutafsiri kiroho.
Will think that the lady is full of the Holy Spirit.
Atafikiri ya kwamba huyu dada amejaa Roho Mtakatifu.
But that was not the Holy Spirit.
Lakini huyo hakuwa Roho Mtakatifu.
It was a different spirit.
Ilikuwa ni roho ingine tofauti.
But masquerades in church as the Holy Spirit.
Lakini
Masquerades in church, pretending in church to be the Holy Spirit.
watu wale kanisani wanaona kana kwamba huyo ni Roho Mtakatifu.
But it was not the Holy Spirit.
Lakini hakuwa Roho Mtakatifu.
And so I told the pastor what she's saying.
Na nikamwelezea mchungaji kile alichosema ule mama.
And when the pastor went to pray for her,
Na pastor alipoenda kumwombea,
then the Spirit began confessing
so ile roho ikaanza kujisema
all the things that they have been doing to ensure the pastor does not recognize them.
kila kitu walichokuwa akifanya pale ili pastor asiweze kuwatambua.
And it was a foul spirit.
Na ilikuwa ni roho ya uongo.
It was a demonic spirit.
Ilikuwa ni roho ya shetani.
So when finally the spirit was cast out,
So baadaye roho huyo alitolewa.
the lady could not speak in tongues again,
Huyo mama hangeweza tena kuongea katika ndimi,
because the spirit that was manifesting was not the Holy Spirit.
kwa sababu roho iliyokuwa ikifanya kazi ndani yake haikuwa roho ya Mungu.
And so we left an assignment that she be prayed for to be filled by the Holy Spirit.
Sasa kukawa na kazi ya kumwombea tena ili ajawe na Roho Mtakatifu.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
I'm saying these things because the church needs to know them,
Nasema haya mambo kwa sababu kanisa inastahili kujua,
so that we don't lag behind in ignorance.
ili tusije kabaki nyuma kwa kutokufahamu.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Let us read the book of Acts chapter number 2. Baba Ruth will read for us. Acts chapter number 2.
Matendo ya Mitume mlango wa 2.
Yeshua. Acts chapter number 2. When the day of Pentecost arrived, they were all together in one place. And suddenly came from heaven a sound like a mighty rushing wind, and it filled the entire house where they were sitting. And divided tongues as of fire appeared to them and rested on each one of them. And they were all filled with the Holy Spirit and began to speak in other tongues as the Spirit gave them utterance. Now there were dwelling in Jerusalem devout men from every nation under heaven. And at this sound, like multitude came together, and they were bewildered because each one was hearing them speak in their own language.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Praise be to God.
Amen.
We are reading a Bible verse in Acts chapter number 2.
Tunasoma neno la Mungu Matendo ya Mitume mlango wa 2.
And we are finding that the disciples of Jesus were in one place.
Na tunakuta wafuasi wa Yesu wakiwa mahali pamoja,
They were heeding to the instructions that they were given.
walikuwa wamekaa katika maagizo waliopewa.
Jesus told them, do not leave Jerusalem until you receive power when the Spirit of God comes upon you.
Yesu akawaambia, msiondoke Yerusalemu mpaka mpokee nguvu za Roho Mtakatifu atakapowajilia.
And therefore they gathered in one place for more than 50 days.
Kwa hivyo walikuwa wamekaa mahali pamoja kwa zaidi ya siku 50.
And that's why they call the name of that day Pentecost. Pente means five.
Na ndio maana wanaita hapo hiyo kitu kwamba ni Pentecost. Pente inamaanisha tano.
And therefore, for those days they were praying and reading scriptures.
Na wakati huo walikuwa wanaomba wakisoma neno.
Waiting on God, waiting on the promise that Jesus had given them.
wakingoja Mungu, wakingoja ahadi ambayo Yesu aliwapa,
That when I go, I will not leave you as orphans,
ya kwamba ninapoenda sintawaacha kama mayatima,
but I will leave you with the Holy Spirit,
lakini nitawaacha na Roho Mtakatifu
so that he can help you and teach you in all things that you need to know.
ili akaweze kuwasaidia na kuwafundisha katika kila kitu mnahitaji kujua.
Therefore, it becomes manifest to us that Jesus knew that the work of salvation could not be advanced without the Holy Spirit.
Kwa hivyo ikawa ni kawaida, ikatokea kuwa mambo yote yasingeweza kuwezekana bila Roho Mtakatifu.
Jesus knew it, that the work and the ministry of salvation
Yesu alijua ya kwamba kazi na huduma ya wokovu
and the lives of men on earth
na maisha ya watu katika dunia
heavily depended on the ministry of the Holy Spirit.
inategemea sana kuhusu huduma ya Roho Mtakatifu.
So the Holy Spirit was to be given unto them.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu alikuwa ni kwamba apewe juu yao.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
He was to be given unto the disciples
Alikuwa awe juu ya wafuasi wa Kristo
so that they could do the works of the ministry.
ili wakaweze kufanya huduma.
Praise be to God.
Amen.
Now I want to look at few misconceptions about the Holy Spirit.
Nataka niangalie mambo ambayo ya utofauti katika huduma.
Misconceptions, false beliefs.
Mambo ya kutokuamini, kuamini vitu ambavyo havipo.
False beliefs about the Holy Spirit. One of them is that he is a force.
Mojawapo ni kwamba ni nguvu.
Force, nguvu. Some people believe that the Holy Spirit is a force.
Watu wengine huamini ya kwamba Roho Mtakatifu ni nguvu.
So it's a force that just moves.
Ni nguvu ambayo inatembea.
When God is at work, the force just moves.
Wakati Mungu yuko kazini, hiyo nguvu huwa inatembea.
That is not true.
Hiyo sio kweli.
The Holy Spirit of God is a person.
Roho wa Mungu ni mtu.
And he, praise be to God.
Bwana asifiwe.
Tukisema ni mtu, hatumaanishi kwamba ni mwanadamu. Unajua Kiswahili na Kiingereza zinapitana wakati mwingine. Amesema sawa ni mtu, lakini si mwanadamu. He's not a human being, but he has all the qualities of a person. Akona sifa zote za mtu. Praise be to God.
Amen.
So he can be grieved.
So anaweza akakasirika.
And that is what the Bible says. Let me read it for us.
Na hivyo ndivyo Biblia inasema.
It is, let me get it. Ephesians chapter 4 verse 30.
Waefeso mlango wa 4, mlango wa 4 mstari wa 30.
Baba Ruth will get there and read for us. He can be grieved.
Anaweza akakasirika Roho Mtakatifu.
He has emotions.
Ako na hisia.
He can be joyful and happy.
Anaweza akawa na furaha na amani.
And he can make people to experience joy.
Na anaweza akasababisha watu wakasikia hii furaha na amani.
He can make people to have self-control.
Anaweza akasababisha watu wakawa na uwezo
He can make people to have faith.
anaweza akasababisha watu wakawa na imani.
And that is why we read about the gifts of the Holy Spirit.
Na hapo ndipo tunaongea kuhusu vipawa vya Roho Mtakatifu.
Vipawa vya. He only gives the gifts because he has them.
Anapeana vipawa kwa sababu ako navyo
And he manifests those gifts.
na anasababisha zinatukia.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu.
Msimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu. Do not grieve him.
Msimkasirishe
Because he can be grieved.
kwa sababu anaweza akahuzunika.
So you can't grieve a force.
Kwa hivyo huwezi ukahuzunisha nguvu.
You can only grieve a person.
Unaweza ukahuzunisha mtu.
You can only grieve a person.
Unaweza ukahuzunisha mtu.
So it is a misconception that the Holy Spirit of God is a force.
Kwa hivyo ni hali ambayo si ya ukweli ya kwamba Roho Mtakatifu ni nguvu.
It's a false teaching.
Ni mafundisho ya uongo
And it is held by people who are called Jehovah's Witness.
na inasababishwa na kuongozwa na watu wanaoitwa Jehova.
They teach that the Holy Spirit of God is a force.
Wanahubiri wakisema ya kwamba Roho Mtakatifu ni nguvu.
They say there's one God and there's no other God like the Holy Spirit.
Wanasema kuna Mungu mmoja.
It's just one God and the Holy Spirit is a force.
Wanasema hakuna Mungu mwingine, ni Mungu peke yake na Roho Mtakatifu ni nguvu.
So by such a teaching, they contradict the ability for you to grieve a force.
Na kwa sababu ya hiyo wanaleta hali ya ugonganisho kukusababisha ya kwamba uweze kukasirisha Roho Mtakatifu.
So the Holy Spirit of God is a person.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni mtu,
And that person dwells in the heart of a believer.
na huyo mtu hukaa ndani ya moyo wa yule aliyeamini,
And he can speak to you.
na anaweza akaongea na wewe, anaweza akakushauri.
He can advise you. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
You can feel he's guiding you in making decisions.
Unaweza ukahisi anakuongoza, anakufanyia maamuzi.
Many people think when there's a Conscience in them, kuna ufahamu ndani yao.
Watu wengi huona hufikiria kwamba kuna ufahamu ndani yao.
They feel that they are relying on that conscience to make decisions.
Wanahisi ya kwamba wanakaa katika ile hali ya chini ya uungu kufanya maamuzi.
But it is always the Holy Spirit of God.
Lakini kikawaida huwa ni Roho Mtakatifu.
He can tell you
Anaweza akakwambia wakati wa kufanya jambo fulani
the time to do something, and it's the right time to do it.
na ndio wakati wa sawa kulifanya.
For example, he can tell you it is time to pray and it is in the night.
Kwa mfano anaweza kukwambia ni wakati wa kuomba na ni wakati wa sawa.
And it is in the night. When you are very, very tired in the night,
Wakati umechoka sana usiku,
he can tell you wake up and pray.
anaweza akakwambia amka na uombe.
Then he empowers you to wake up.
Alafu anakutia nguvu uamke.
And when you go to the place of prayer, he begins telling you what you need to pray about.
Alafu ukienda mahali pa kuomba anakuelezea ni kitu gani unaombea.
That is the leading of the Holy Spirit.
Hiyo ni uongozi wa Roho Mtakatifu.
So he is not a force.
Kwa hivyo sio nguvu, ni mtu.
He is a person. He is a person.
Ni mtu.
You need to know that the Holy Spirit of God is a person.
Unastahili ufahamu ya kwamba Roho Mtakatifu ni mtu.
Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
And as much as he is a person,
Na kwa ukasi zaidi kwamba yeye ni mtu,
he is also God.
yeye pia ni Mungu.
He is God.
Ni Mungu.
So when you talk about the Trinity,
Kwa hivyo tunaongea kuhusu utatu,
the Trinity of the Godhead,
utatu wa kimungu.
we speak about God the Father,
Tunaongea kuhusu Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
God the Son, and God the Holy Spirit. It does not mean that there are three gods.
Haimaanishi ya kwamba tuko na miungu mitatu.
It is one God.
Ni Mungu mmoja.
When the Bible says in the book of Genesis chapter 1 verse 26,
Biblia inaposema katika Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26, na tumuumbe mtu
let us make man and let him have dominion.
na awe na utawala.
So when it says let us make man,
Kwa hivyo anaposema wacha tumuumbe mtu,
who is God speaking to?
Mungu anaongea na nani hapa?
God is speaking to God and God.
Mungu anaongea kwa Mungu na Mungu.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
And he says in our own image and likeness.
Na anasema katika mfano wetu sisi wenyewe.
So it means when man was made or when was created, he is created in the image and likeness of God.
So inamaanisha ya kwamba mwanadamu alipoumbwa ama alipoumbwa, aliumbwa kwa mfano na hali ya kufanana na Mungu.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
So that means that the nature of man should be the nature of God.
Kwa hiyo inamaanisha ya kwamba ukawaida wa mtu ndio ukawaida wa Mungu.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
What makes man be man
Kile kinachosababisha mtu awe mtu
and not an animal?
na si mnyama,
Those attributes that makes a man to be a man,
hizo vitu zinasababisha mtu awe mtu zinatoka kwa Mungu,
they came from God. Because man was made in the image and likeness of God.
kwa sababu mtu aliumbwa kwa mfano wa Mungu.
Therefore, one man is triune.
Kwa hivyo mtu mmoja ako na hiyo utatu,
The soul, the body, and the spirit.
ako na roho, akili na mwili.
Roho, nafsi, na mwili.
Roho, nafsi na mwili.
Praise be to God. As you are sitting here, you are not just one person.
Ukiwa umekaa hapo, wewe sio mtu mmoja tu.
There is a body that you are clothed in.
Kuna mwili ambao umekufunika.
That is the clothing that you have. That is the body.
Huo mwili huo ndio nguo mwili.
But inside of you,
Lakini ndani ya huo mwili kuna roho.
there is a spirit. Then also, there is a soul.
Alafu tena kuna nafsi.
Nafsi. So the soul has what we call emotions.
Kwa hivyo mwili kuna mambo ambayo
The soul, nafsi, has emotions.
kuhisi. Nafsi iko na kuhisi.
It has what we call will. Kile ambacho unataka ufanye. The decisions you want to make, they come from the soul.
Iko na yes.
That's why the Bible says a soul that sin will die.
Ndio maana Biblia inasema kwamba nafsi inayotenda dhambi itakufa.
Because before the body commits a sin,
Kwa sababu kabla mwili ufanye dhambi,
the soul must have incubated that sin.
nafsi lazima imebeba hiyo dhambi.
Then the body just goes because the force of the soul is taking the body.
Kwa hiyo mwili unaenda kwa sababu nafsi inasukuma.
Praise be to God. The soul is pushing the body towards sin.
Bwana asifiwe. Nafsi inasukuma mwili ufanye kile kitu.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Then the living part of is what we call the spirit.
Alafu ile hali ya kuishi ambayo inaitwa Roho Mtakatifu.
If a spirit leaves a man,
Wakati roho ameacha mtu, sasa huyo mtu amekufa.
then that man is dead. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
When the spirit leaves a man, that man is dead.
Wakati roho anaacha huyo mtu, huyo mtu amekufa.
But the spirit has a record of the things which the soul does.
Lakini roho ako na kumbukumbu ya mambo ambayo nafsi inafanya.
So when the body is dead,
Kwa hivyo mwili unapokuwa umekufa,
you still know yourself.
utakuwa unajielewa.
And that's why you can appear in the throne of God and you are judged.
Na ndio maana unaweza ukatokea katika kiti cha hukumu na unahukumiwa.
You have not forgotten, and as much as the body is dead and sleeping somewhere, you are still someone that, you see, there is a record of the things that you've done. You will remember all of them.
Hata kama umekufa na mwili umeuacha duniani, bado ukitokea mbele za Mungu kuna hali ambayo itakuwa na kumbukumbu juu ya matendo yote uliyofanya.
So I'm saying man is triune.
Kwa hivyo naongea kuhusu mwanadamu akiwa pia katika utatu.
And so the Trinity of God, we talk about the third person of God, of the Godhead,
Kwa hivyo tunapoongea kuhusu utatu wa Mungu, tunaongea kuhusu Mungu
the third person of the Trinity,
mtu wa tatu ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye ni Roho Mtakatifu wa Mungu.
who is the Holy Spirit of God. He is co-equal with God.
Yuko kikamilifu na Mungu,
He is just, okay, he is just God. Let me just say he is God.
ni Mungu, acha tuseme ya kwamba ni Mungu.
And when you talk about Jesus, he is God.
Na tunapoongea kuhusu Yesu, yeye pia ni Mungu.
There is a verse I read in the book of Psalms.
Kuna neno nilisoma katika Zaburi,
David was caused to prophesy.
Daudi akasababishwa kutoa unabii na akasema hivi,
And he said this, "Today I have begotten you, you are my son."
leo nimekupata, wewe ni mwanangu.
And when we come to Jesus speaking to the Pharisees,
Na tunapokuja kwa Yesu akiongea na Mafarisayo, anasema kitu hicho hicho,
he asks them, anawauliza, how can David call the Lord God and tell him,
anawauliza hicho hicho, inawezekanaje Daudi amwite Mungu na amwambie
"Today you are my son, I have begotten you.
leo wewe ni mwanangu, nimekupata,
Sit at my right hand
kaa katika mkono wangu wa kuume
until I make your enemies your footstool"?
mpaka niwasababishe maadui zako wawe chini ya miguu yako?
It means that there's a point in time
Inamaanisha kwamba kuna wakati katika maisha
when God needed himself,
Mungu
alijihitaji yeye mwenyewe, to take the form of man
alijihitaji yeye mwenyewe kuchukua hali ya ubinadamu
and come and live like a man and save man.
na aje akae kwa mwanadamu ili aokoe mwanadamu.
And so the part of the Godhead that yielded to that demand was Jesus.
Na basi kwa sababu ya hiyo hali, nafasi iliyohitajika ikawa ni Yesu Kristo.
And therefore Jesus took the part of coming to the earth in a bodily form as a man.
Na Yesu akachukua nafasi ya kuja ulimwenguni kuwa kama mwanadamu.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
We are examining the doctrine of the Holy Spirit.
Tunajaribu kuelezea mafundisho ya Roho Mtakatifu.
The other things we are using is just to make us understand.
Haya mambo mengine tunayatumia ili tupate kuelewa.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
There is a prayer that Jesus made for his disciples
Kuna ombi ambalo Yesu alifanya kwa wafuasi wake.
in the book of John.
Kitabu cha Yohana.
I would like us to read it.
Natamani tusome hapo.
John chapter 17.
Yohana 17.
Baba Ruth, tusome verse number 5. Anzia verse number 4. Thank you.
Amen.
Let me read verse 5. It says, "And now, Father, glorify me in your own presence with the glory that I had with you before the world existed."
Hivyo sasa Baba, Unitukuze mbele zako kwa ule utukufu niliokuwa nao pamoja na wewe kabla ulimwengu haujakuwepo.
So before the world was created, Jesus was with God.
Sasa kabla ulimwengu haujaumbwa, Yesu alikuwa na Mungu.
And that is why he's praying and saying,
Na ndio maana anaomba akisema,
glorify me in the same glory that I had with you before the world was created.
jitukuze Bwana katika utukufu niliokuwa nao nawe kabla ulimwengu haujaumbwa.
So Jesus was not just born by accident.
Kwa hivyo Yesu hakuzaliwa tu kwa,
He was not a messenger, just as many people say.
hakuwa mtumwa kama watu wengine wanavyosema.
He existed before the world was created.
Alikuwepo kabla ulimwengu haujaumbwa.
And him coming to the earth,
Na yeye kuja katika ulimwengu
he came because of submitting to the will of God the Father.
alikuja kwa sababu ya kujishusha kupitia kwa matakwa ya Mungu.
And after he had finished his work,
Na baada ya kumaliza kazi yake,
he tells his disciples, I will not leave you as orphans.
anawaambia wafuasi wake, sintawaacha kama mayatima,
I will leave you with the Holy Spirit.
nitawaacha na Roho Mtakatifu.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
And the moment they received the Holy Spirit on the day of Pentecost,
Na wakati wanapopokea Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste,
they went preaching to people
wakaenda wakihubiria watu
the good news about salvation.
habari njema kuhusu wokovu.
They preached in many cities,
Wakahubiri katika miji mingi,
preaching to people about salvation,
kuhubiria watu kuhusu wokovu,
believing in Jesus and being baptized.
wakiamini Yesu na kuwabatiza.
But we find some people who did not receive the Holy Spirit.
Lakini tunawapata watu ambao hawakumpokea Roho Mtakatifu.
But many people received the Holy Spirit.
Lakini watu wengi walipokea Roho Mtakatifu
And the gospel spread very fast.
na injili ikaenda haraka sana,
It was spread in many places
ikasonga kwa haraka sana mahali pingi,
because of the ministry of the Holy Spirit.
kwa sababu ya huduma ya Roho Mtakatifu.
Today we need to understand
Leo tunastahili kujua
that we must have the Holy Spirit in us.
ya kwamba lazima tuwe na Roho Mtakatifu ndani yetu, tumpokee.
We should receive him. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
And if you have the Holy Spirit of God,
Na ukiwa na Roho Mtakatifu,
there is something I want to teach you today.
kuna kitu nataka nikufundishe leo,
That there is a measure of the Holy Spirit
ya kwamba kuna kiwango cha Roho Mtakatifu ambacho unastahili kuwa nacho,
that you need to have, growing day by day.
kukua siku baada ya siku.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
If you look at a bottle of water,
Ukiangalia chupa ya maji
500 mils
nusu lita
and 1 liter,
na lita moja,
what is contained in the bottle is water.
kile kilicho ndani ya chupa ni maji.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
I'm saying you can have the Holy Spirit,
Nasema unaweza ukawa na Roho Mtakatifu,
but you are like a 500 ml bottle.
lakini wewe ni kama chupa ya nusu lita.
It is still the Holy Spirit.
Ndiyo, bado ni Roho Mtakatifu, lakini unaweza ukawa na Roho Mtakatifu
But you can have the Holy Spirit in a 1 liter bottle.
katika chupa ya maji lita moja.
It is about your vessel.
Ni kuhusu chombo.
So your vessel can contain more of His presence.
Kwa hivyo chombo chako kinaweza kikabeba zaidi.
You can have the Holy Spirit, but your vessel is limiting His ability.
Unaweza ukawa na Roho Mtakatifu, lakini chombo chako kina mipaka kumzuia yeye.
And that is why you cannot maybe heal the sick,
Na ndio maana labda huwezi ukamponya mtu mgonjwa, ila uko na Roho Mtakatifu.
but you have the Holy Spirit. You cannot overcome challenges in your own life,
Huwezi ukapigana na changamoto kwa maisha yako, lakini uko na Roho Mtakatifu.
but you have the Holy Spirit. So the capacity in you needs to grow.
Kwa hivyo kiwango ndani yako kinastahili kikue.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
So you can have a measure of the Holy Spirit.
Unaweza ukawa na kiwango cha Roho Mtakatifu.
Let me look for a verse here. See when we part, like, let me just look for it now. Then we read it.
Amen.
It's very key to what I've said.
Inafaa sana kwa kile ambacho nimekisema.
John chapter 3, verse 34.
Yohana mlango wa 3 mstari wa 34.
John chapter 3, verse 34.
Yohana mlango wa 3 mstari wa 34.
The Bible says,
Biblia inasema,
For he whom God has sent utters the words of God, for he gives the Spirit without measure.
yeye aliyetumwa na Mungu husema maneno ya Mungu, kwa kuwa Mungu humtoa Roho pasipo kipimo.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
So someone who is sent from God will be given the Holy Spirit without measure.
Kwa hiyo mtu aliyetumwa na Mungu atapewa kiwango cha Roho Mtakatifu kisicho na kipimo.
So there can be a measure depending on what you can contain.
Kwa hivyo kuna kipimo kulingana na vile unavyoweza ukabeba.
If God came to this church today,
Hivi Mungu akija katika hii kanisa leo,
he will come in a measure that we can handle.
atakuja na kiwango unaweza ukabeba.
He will come, if God appears to you,
Mungu akikutokea leo,
he has to tone himself to a level that you can handle.
atajieleza kwa kiwango ambacho unaweza ukabeba.
Because he told some persons, no one can see me and live.
Kwa sababu aliwaambia watu fulani, hakuna mtu anayeweza kuniona na akaishi.
So if he comes in his full measure, you might not survive.
Kwa hivyo akija kwa kiwango chake cha kujaa, huenda usiweze ukaishi.
He must tone himself down.
Lazima ajishushe chini.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Do we know a transformer?
Tunajua transformer hii ya stima.
Kazi ya transformer ni kupunguza kiwango cha moto utoshee mahali fulani.
Ndio.
Umeme ni ule ule tu, lakini kuna vile inapunguzwa, inawekwa three phase, inawekwa hivyo hivyo ili ule umeme utoshee watu wa pale. That is what God normally does.
Hivyo ndivyo Mungu huwa anafanya.
So the Holy Spirit of God
Kwa hivyo Roho Mtakatifu wa Mungu
can be given without measure,
anaweza akapewana bila kipimo,
depending on your ability to hold the capacity.
kulingana na uwezo wako wa kubeba kile kipimo unachoweza.
So the more you stay in his presence and you seek him,
Kwa hivyo kwa ukawaida jinsi unavyokaa kwa Mungu na kumtafuta,
and the more you are hungry and thirsty for him,
na jinsi ulivyo na njaa na hali ya kiu ya kumtafuta,
the more his measure on your life increases.
ndivyo hivyo ilivyo kiwango chake kinazidi ndani yako.
Worse if you do not have him at all. Itakuwa mbaya sana kama hauna hata kidogo Roho Mtakatifu. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Now, having understood,
Basi nilipoelewa
just having gone through what I have here,
kupitia kile ambacho nilicho nacho hapa,
we have learned that one, the Holy Spirit is the third person in the Trinity.
tumesoma ya kwamba leo Roho Mtakatifu ni watatu katika utatu wa kimungu.
Third does not mean number three.
Tatu haimaanishi ya kwamba yeye ni namba ya tatu.
So he's less.
Kwa hiyo yeye basi amepungua kidogo.
It doesn't mean so.
Haimaanishi hivyo.
It's just that in how God introduced himself in the Bible,
Inamaanisha ya kwamba jinsi Mungu anavyojileta ama jifunua katika Biblia,
he introduced himself as God the Father,
anajifunua ya kwamba yeye ni Mungu Baba akifanya
doing the works of creation. The works of creation.
mambo ya kuumba nchi.
Then he reveals himself through his Son as Jesus Christ.
Alafu anajitwalia yeye kama mwana katika mwana Bwana Yesu.
Then he also reveals himself as the Holy Spirit.
Alafu anajitoa kama Roho Mtakatifu.
So we understand him in those stages, not because he is lesser,
Kwa hivyo tunamuelewa katika hivyo vipimo, si kwamba kuna uchache ama upungufu,
but just being the third to be revealed.
lakini kuwa watatu kufichuliwa.
Kufichuliwa. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Therefore, we have also learned that he is a person
Kwa hiyo tumejua ya kwamba yeye ni mtu
and he has a will.
na ana maamuzi.
So he can speak to you.
Anaweza akaongea na wewe, anaweza akakuongoza, anaweza akakufunza, anaweza akakuweka.
He can guide you. He can teach you. He can equip you. Praise be to God.
Amen.
So the Holy Spirit of God is a person.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni mtu.
Number two, number three, I want us to look at the Holy Spirit is the carrier of God's presence.
Nataka tuangalie jambo la tatu ya kwamba Roho Mtakatifu anabeba uwepo wa Mungu.
So when God manifests in a place,
Kwa hiyo Mungu anapojitukuza kwako ama mahali,
when he manifests, kujidhihirisha,
anapojidhihirisha,
what you will feel or what you will see
kile ambacho utahisi ama utaona,
will be the works of the Holy Spirit.
utaona matendo ya Roho Mtakatifu.
It will be a sign that God is in a place.
Itakuwa ni alama ya kwamba Yesu yuko pale.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Therefore, when we are praying
Kwa hivyo tunapoomba
and when we want things to change,
na tunataka vitu vibadilike,
the power of God that we will see at work,
nguvu ya Mungu ambayo tutaiona mahali pale ikifanya kazi
it will be the works of the Holy Spirit.
itakuwa ni nguvu ya Roho Mtakatifu.
So the Holy Spirit at work is God's presence at work.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu akiwa katika kazi ni Mungu ambaye yuko kazini.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Number five, I want us to have this point.
Namba ya tano, nataka tuwe na pointi hii.
That the Holy Spirit of God comes from the Father.
Ya kwamba Roho Mtakatifu anakuja kutoka kwa Baba,
He comes from God.
anakuja kutoka kwa Mungu.
He is God coming from God.
Ni Mungu anayekuja kutoka kwa Mungu.
That one should not confuse you.
Msichanganyikiwe
When we say he is God coming from God, should not confuse you.
tunaposema ya kwamba ni Mungu anayetoka kwa Mungu.
So you need to understand that he comes from God.
Tunastahili kuelewa ya kwamba anatoka kwa Mungu.
That means he is always attached to God.
Inamaanisha ya kwamba amehusika na Mungu kila wakati.
He knows what God wants to be done.
Anajua kile ambacho Mungu anataka kifanyike.
He knows the mind of God.
Anaelewa ufahamu wa Mungu.
And that is why the Bible says
Na ndio maana Biblia inasema
the Holy Spirit searches the deep things of God
Roho Mtakatifu utafuta vitu vilivyo ndani ya Mungu
so that he can reveal them to us.
ili akaweze kuvitwaa kwetu.
If your destiny is hid somewhere in God,
Kama hatima yako iko mahali kwa Mungu,
the Holy Spirit of God will help you to search it and find it.
Roho Mtakatifu atakusaidia kuitafuta na kuijua.
If there is something that you need in this life
Kama kuna kitu unahitaji kwa maisha
and it has taken some time for you to get it,
na imechukua muda wewe kuipata,
learn to engage the Holy Spirit.
jifundishe kuhusisha Roho Mtakatifu.
He will search it and get it for you.
Atakusaidia kutafuta na kukuletea.
He will give you understanding.
Atakupa ufahamu.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
He will make you to know.
Atakusababisha ujue,
And sometimes you will not know how you knew,
na wakati mwingine utaweza kushangaa ukishindwa kuelewa umejuaje, lakini unajua.
but you know. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
When I was there, before I came here,
Nikiwa nimekaa pale kabla sijaja hapa mbele,
I saw Peter take this microphone.
niliona Peter akileta kipaza sauti changu
And he took a sachet of these sponges there.
na akachukua hii foronya pale,
And I told him, put the yellow one.
na nikamwambia aweke ya rangi ya,
But I was quiet there.
lakini nilikuwa nimekaa pale nimenyamaza.
Ile ya kwanza ilikuwa ya blue.
Ile ya kwanza ilikuwa ya blue,
He took it, he put it, then he took this one.
akachukua akatoa na akaweka hii ya yellow.
You can speak to someone without. I told you, spiritual communication does not involve a voice.
Amen. Niliwaambia ya kwamba mambo ya kuhusiana na Roho Mtakatifu hai.
Sometimes when God speaks to you, you will not hear a voice.
Sasa
Hautasikia Kiswahili, ameongea Kiswahili. Hautasikia ameongea Kiingereza. Lakini utasikia umeambiwa. And you are very sure he has spoken. You just know that God has spoken. But he has not spoken a language.
utajua tu Mungu amesema, ila hajasema kwa lugha yote ile.
It's a code of understanding.
Ni hali ya kuelewa.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
It's a spiritual communication.
Ni mausia ya Roho Mtakatifu.
Those who understand it, they know how to use it.
Wale wanaelewa wanajua jinsi ya kuitumia.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Tell someone I understand.
Ambia mtu nimeelewa.
Let us read Acts chapter 1 and verse 8.
Tusome Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 8.
Read for us, Baba Ruth.
Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
And you shall receive power
Na mtapokea nguvu
when the Holy Spirit comes upon you,
wakati Roho Mtakatifu atawajilia juu yenu,
and you shall be my witnesses.
na mtakuwa washuhuda wangu.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Let us look at the functions of the Holy Spirit.
Wacha tuangalie kazi za Roho Mtakatifu.
And the first one that we have read is that he empowers the believer.
Na moja ambayo tumeiona ni kwamba hutia nguvu yule anayemwamini Mungu.
He empowers the believer for the works of the ministry.
Anamtia nguvu muamini kwa ajili ya kazi za Mungu.
And that is Acts chapter 1, verse 8.
Na hiyo ni Matendo ya Mitume 1 mlango wa 8.
So if you want to evangelize,
So kama unataka kuhubiri,
if you want to do Music that is powerful,
Kama unataka kufanya mziki uliojaa nguvu,
if you want to preach the word of God
kama unataka kuhubiri neno la Mungu
and touch the nations out there,
na uguse mataifa huko nje,
you cannot do it minus the Holy Spirit.
huwezi ukaifanya pasipo Roho Mtakatifu.
He empowers us to do the works of God.
Anatutia nguvu tuifanye kazi ya Mungu.
For all works of the ministry,
Kwa kazi zote ndani ya huduma
we are like witnesses.
tunakuwa kama washuhuda.
We take forth that ministry as a witness
Tunachukua nafasi ya kuwa washuhuda katika hiyo huduma,
so that people can look at us and see that we have come from God.
ili watu wanaweza wakatuangalia na waone ya kwamba tumetoka kwa Mungu.
So the first work of the Holy Spirit is that he empowers the believer.
Kwa hivyo kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu ni kuwatia waumini nguvu.
So the power that you will see at work is because the Holy Spirit has empowered you.
Kwa hiyo nguvu tunayoona ikifanya kazi ni kwa sababu Roho Mtakatifu ametutia nguvu.
Number two, he teaches the believers the will of God and how to serve God's will.
Anawafundisha waumini matakwa ya Mungu na jinsi ya kutumikia hayo matakwa.
So it is the work of the Holy Spirit to teach you the will of God.
Kwa hivyo ni kazi ya Roho Mtakatifu kukufundisha mapendo ya Mungu, matakwa ya Mungu.
You cannot grow as a Christian spiritually if the Holy Spirit is not at work in you.
Huwezi ukakua kama Mkristo kama Roho Mtakatifu hayuko ndani yako.
And that is why there are many Christians today who I can say they are immature.
Na ndio maana nasema ya kwamba wako Wakristo wengi leo ambao bado hawajafika kiwango.
They do not have any Bible verse.
Hawana hata mstari mmoja wa Biblia.
They do not have any desire for the things of God.
Hawana shauku ya jambo lolote la Mungu.
They know Sunday coming to church.
Wanajua tu Jumapili kuja kanisani,
But they cannot tell anyone about their God.
lakini hawawezi wakaeleza mtu kuhusu Mungu wao.
They do not have a journey with God.
Hawako katika safari na Mungu.
They don't have a testimony.
Hawana ushuhuda.
Everything they look around their life, they see their efforts in it.
Kila kitu wanachoangalia katika hiyo maisha yao wanaona kwamba kuna nguvu yao.
Nguvu yao. They cannot attribute anything to God having done anything.
Hawawezi wakasema chochote kwa Mungu ambacho amefanya kwao.
Everything they see, it's their effort.
Kila kitu wanaona ni kwamba ni nguvu yao kwa maisha yao.
That is a sign that the Holy Spirit is not at work in your life.
Hiyo ni dalili ya kuwa ya kwamba Roho Mtakatifu hayuko kazini ndani yako.
Number three,
Jambo la tatu,
he convicts the believers
anawasababisha waumini,
about sin, righteousness, and judgment.
anawafunulia waumini kuhusu dhambi, utakatifu na hukumu.
Na hukumu. And that is found in the book of John, chapter 16 and verse 8.
Hiyo iko katika Yohana mlango wa 16 mstari wa 8.
The Holy Spirit of God convicts a person.
Roho Mtakatifu humfanya mtu kubadilika.
If it is a sinner,
Kama yeye ni mwimbaji,
he will be convicted to be saved. Atashawishika.
atashawishika kuwa aokoke.
The power that goes ahead to convict the person is from the Holy Spirit.
Nguvu inayomsababisha ashawishike inatoka kwa Roho Mtakatifu.
And that is why sometimes you can hear a message and you begin crying.
Na ndio maana saa nyingine unaweza ukasikia ujumbe na uanze kulia.
Not because someone has afflicted you,
Si kwamba mtu amekuumiza huko ndani,
but the works of the Holy Spirit in you.
lakini kazi ya Roho Mtakatifu ndani yako
It will make you to feel brokenness
itakufanya uvunjike pale ndani,
because it is the Holy Spirit of God at work.
kwa sababu ni Roho Mtakatifu yuko kazini.
Number, is it 4? He reveals the mind of God.
Anautoa utu wa Mungu kwako.
1 Corinthians chapter 2 verse 10.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 10.
He will reveal the mind of God concerning something.
Atafunua utu wa Mungu kuhusu kitu.
And that is the work of the prophetic.
Na hivyo ndivyo ilivyo kazi ya unabii.
It is to speak something that is only in the mind of God.
Ni kuongea kitu ambacho kiko tu kwa ufahamu wa Mungu.
Things which are hidden in places that a man cannot find.
Mambo yaliyofichika mahali mwanadamu hawezi akaona.
So the Holy Spirit of God can pick it and bring it now.
Roho Mtakatifu anaweza akaichukua na akaileta kwako.
He can tell you what will happen in 2040.
Anaweza akakueleza kile kitakachotukia mwaka wa 2040.
Because it is in the mind of God to happen.
Kwa sababu kiko katika mawazo ya Mungu kitatukia.
So the Holy Spirit of God will reveal it.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu atakufunulia.
That is the work of the Holy Spirit.
Hiyo ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu.
Number 5, he intercedes.
Ya tano, hutuombea.
And also helps us to pray.
Na hutusaidia pia kuomba.
We read that in the book of Romans chapter 8 verse 26.
Tunaisoma katika Warumi mlango wa 8
And verse 26.
na mlango wa 26.
Mstari.
Mstari wa 26.
He intercedes for us.
Anatuombea.
So sometimes we may not know how to pray.
Kwa hiyo kuna wakati tunaweza shindwa jinsi ya kuomba.
Or we may find ourselves praying maybe not in the will of God.
Ama tujikute tunaomba lakini sio katika mpango wa Mungu.
It's the Holy Spirit of God that will help us to pray.
Ni Roho Mtakatifu atatusaidia kuomba.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
You know, there's praying and there's praying in the Holy Spirit.
Unajua kuna kuomba na kuna kuomba katika Roho Mtakatifu.
A robber can pray.
Mwizi anaweza akaomba.
Even a thief can pray.
Hata mwizi anaweza akaomba.
And tell God, today when I go to steal, please let me not be caught.
Naambie Mungu leo naenda kuiba, naomba nisishikwe.
That is not in the will of God.
Hiyo sio mpango wa Mungu.
But it is a prayer.
Lakini ni ombi.
So as believers, we need to pray in the Holy Spirit.
So sisi kama waumini tunastahili kuomba katika Roho Mtakatifu.
And sometimes when you go to pray and the Holy Spirit of God takes over,
Na wakati mwingine unapoenda kuomba na Roho Mtakatifu achukue maombi,
you will realize that the things you want to pray,
utagundua kwamba kuna mambo unataka kuomba, lakini huwezi ukayaombea.
but you cannot pray about them. He will give you prayer items.
Atakupa mambo ya kuombea.
And that is what we call points of prayer.
Na hiyo ndio tunaiita
Hoja za maombi.
hoja za maombi. Amen.
So when you begin praying,
So wakati unapoomba,
you must hit the point of prayer.
lazima uguse hoja ya ombi.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Let me differentiate these two terms. We are teaching.
Wacha nitofautisha haya mambo mawili.
There's the point of prayer.
Kuna hoja ya kuomba.
No, not hoja. The point of prayer, yani mahali ambapo maombi yanaanzia. Point, mahali. Then there is prayer point, hoja ya maombi.
Hoja ya maombi. Mahali maombi yanaanzia na hoja ya maombi.
So when you begin to pray,
Amen. So wakati unapoanza kuomba,
for example, you start now
kwa mfano uanze sahihi,
and you begin praying and praying and praying.
alafu unaomba unaomba unaomba.
If you pray for 1 hour,
Ukiomba kwa muda wa lisali moja,
you must hit
lazima uguse
the point of prayer. Mahali.
mahali pa kuomba.
At that point that you hit the point of prayer,
Wakati huo unapofika mahali pa kuomba,
then the Holy Spirit of God takes over
sasa Roho Mtakatifu anachukulia hapo
and he gives you prayer points.
na anakupa hoja ya kuomba. Amen.
So many times when we begin to pray, most of us,
So wakati mwingi tunaanza kuomba,
we normally do not hit the point of prayer.
huwa hatujafika katika hoja ya kuomba,
But we say amen and go away.
lakini tunasema amina na tunaenda.
When we are still in the fleshly circles,
Ikiwa katika hali ya mwili,
you're still praying and you're thinking of the chapati in the fridge.
unaomba na unaangalia chapati ikiwa pale na unasema amen.
Then you say amen. You have not hit the point of prayer.
Haujafikia hoja ya ombi.
There's a place that you release yourself in prayer
Kuna mahali unafika unajiachilia katika maombi
until you hit the point of prayer.
mpaka ufikie hoja ya ombi.
At that point, when you say anything,
Na hati katika hiyo nafasi ukisema chochote itafanyika, kwa sababu ni Roho Mtakatifu.
it will come to pass. Because it is now the Holy Spirit. So he helps us to pray.
Kwa hivyo hutusaidia kuomba na anatutia nguvu kuomba.
And he empowers us to pray. So if you have a need and you are going to pray,
Kwa hivyo kama unahitaji na unaenda kuomba,
don't just be quick to pray and go away.
usiwe mtu wa kuomba tu kwa haraka na kuondoka.
First, begin breaking yourself into the Holy Spirit.
Kwanza anza kuvunjika ndani ya Roho Mtakatifu.
When he takes over and that presence is now around you,
Akishachukua nafasi na hiyo hali imekuwa imekuzingira, sasa weka matangazo
make a declaration and it will be as you have prayed.
na itakuwa jinsi unavyojitangazia.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
The last thing that I'm going to share about the Holy Spirit, he transforms a believer to the image of Christ.
Anabadilisha muamini katika hali ya Ukristo ama sura ya Kikristo.
Ama sura ya Kristo. 2 Corinthians chapter 3 verse 18.
Wakorintho wa pili mlango wa 3 mstari wa 18.
The work of the Holy Spirit is to transform a believer
Kazi ya Roho Mtakatifu ni kumbadilisha muamini
into the image of Christ.
katika hali ya Ukristo.
Praise be to God.
Amen.
The Bible talks about Peter.
Biblia inaongea kuhusu Peter.
And those who are looking at him were saying,
Na Na wale walikuwa wakimtazama walikuwa wanasema,
"He looks just like Jesus.
anakaa kama Yesu.
Even the way he walks, he walks like him.
Hata jinsi anavyotembea anatembea kama Yesu.
Even how he talks, he must have been with him."
Hata jinsi anavyoongea lazima amekaa na huyu Yesu.
That is before Peter denied Jesus.
Hiyo ni kabla Peter amkane Yesu.
That means by walking with Jesus,
Inamaanisha ya kwamba kwa kutembea na Yesu,
Peter, who was a fisherman,
Peter ambaye alikuwa ni mvuvi alibadilishwa
became transformed to the image of Jesus, to the likeness of Jesus.
akawa kama mfano wa Yesu, akawa
Kama Yesu.
kama Yesu.
What he speaks and what he says,
Jinsi anavyosema
he speaks just like Jesus could speak.
anasema kama jinsi Yesu alivyokuwa akisema.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
So one of the works of the Holy Spirit in your life
Kwa hivyo kazi moja ya Roho Mtakatifu maishani mwako
is to transform you to be in the image of Christ.
ni kukubadilisha wewe uwe mfano wa Yesu.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
And every believer must be transformed
Na kila muamini lazima abadilishwe
into the image of Christ.
katika mfano wa Yesu Kristo.
The reason as to why we struggle with sin
Sababu ya kuwa kwa nini tunang'ang'ana na dhambi
is because we have not allowed the transformative power of the Holy Spirit to work in us.
ni kwa sababu hatujaruhusu nguvu ya kubadilishwa na Roho Mtakatifu ndani yetu.
Salvation is not for strugglers.
Wokovu si kwa wale wanaong'ang'ana.
If you receive the Holy Spirit,
Ukipokea Roho Mtakatifu
it's like movable parts that have grease.
ni kama vitu vinavyotembea ama vyuma ambavyo vimewekwa grisi ndani yake.
Movement is so easy.
Vitu hivyo vinapotembea vinakuwa na urahisi.
When there is rotation, it's so easy.
Wakati kuna mizunguko kunakuwa na urahisi.
Chalo, unajua chain, eh? Unaweka oil. Inazunguka kwa urahisi, ndio? Yeah, when the Holy Spirit of God is at work in your life,
Wakati Roho Mtakatifu ako kazini maishani mwako,
movement is easy.
mambo yanakuwa rahisi.
You don't need to struggle with anything.
Hauna haja ya kung'ang'ana na chochote.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Have I left anyone behind?
Kuna mtu nimemwacha nyuma?
Okay.
Amen.
Let us look at evidence that you have the Holy Spirit.
Tuangalie katika vitu vya halisi katika Roho Mtakatifu.
Evidence that you have the Holy Spirit.
Vitu kama yani vya kueleza, ishara ya kueleza kuwa uko na Roho Mtakatifu.
Ishara. Ishara. Number one is speaking in tongues.
Jambo la kwanza ni kuongea katika ndimi.
And this one is a bit controversial.
Na hii kidogo inachanganya.
And I want to ask us a question to clarify.
Na nataka niulize swali ili nipate kutofautisha.
Must everyone speak in tongues?
Je, ni lazima kila mtu aongee katika ndimi?
The answer is no.
Jibu ni hapana.
But can everyone speak in tongues?
Lakini kila mtu anaweza akaongea kwa ndimi?
The answer is yes.
Jibu ni ndio.
So it depends with your outlook.
Kwa hivyo inategemea kuvunjika kwako,
How you take spiritual things.
jinsi unavyochukulia mambo ya kiroho.
It's not a must for everyone to speak in tongues for them to go to heaven.
Si lazima kila mtu aongee kwa ndimi ili afike mbinguni.
It is not a must.
Si lazima.
But everyone can speak in tongues
Ila kila mtu anaweza akaongea kwa ndimi kama wanatamani,
if they will, if they desire,
kama wanatamani, kama watatafuta, kama wana njaa, wanaweza wakaongea kwa ndimi, lakini si lazima.
if they seek, if they are hungry, they can speak in tongues. But it is not a must. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Have you seen people speak in tongues and their lives are very much sinful?
Ushai kuona watu wanaongea kwa ndimi na maisha yao yamejaa hali ya udhambi?
Have you seen such people?
Ushai kuona watu kama hawa?
They are there.
Wapo wengi
So many. They speak in tongues.
wanaongea kwa ndimi, lakini maisha yao hayabebi ushuhuda.
There is no testimony of the things of God in their lives.
Hakuna ushuhuda wa matukio ya Mungu ndani ya maisha yao.
I will tell you the reason.
Nitakupatia sababu.
Hallelujah.
Amen.
The reason is,
Sababu ni
when you receive the Holy Spirit
ukipokea Roho Mtakatifu
with the evidence of speaking in tongues,
katika uhakikisho wa kuongea kwa ndimi,
and you begin speaking in tongues,
sasa utaanza kuongea kwa ndimi.
when you receive the Holy Spirit
Ukipokea Roho Mtakatifu
and you begin speaking in tongues,
na uanze kuongea kwa ndimi,
you have just stepped into a consciousness of his works.
umeingia katika hali ya kujua kazi zake.
Ya kujua. Exactly. But it is upon you
Lakini ni juu yako
to cultivate other works of the Holy Spirit in your life,
kuweza kuangalia kazi zingine za Roho Mtakatifu
so that you can bring all the works of the Holy Spirit at work in your life.
ili ukaweze kuleta kazi zote za Roho Mtakatifu katika kazi ndani ya maisha yako.
So speaking in tongues is a gift of the Holy Spirit.
Kwa hivyo kuongea kwa ndimi ni tunda la Roho Mtakatifu.
It's a gift that he gives you.
Ni kipawa ambacho Roho anakupa.
The Bible says the gifts of God are without repentance.
Biblia inasema ya kwamba vipawa vinapokelewa lakini Mungu havichukui.
Lakini Mungu havichukui. So after he has given you the gift
Kwa hivyo baada amekupa vipawa na unakuwa mwenye dhambi, utabaki na hicho kipawa, lakini Mungu hayuko na wewe.
and you become sinful, you will remain with the gift. But God is not there. So you can speak in tongues.
Kwa hiyo unaweza ukaongea kwa ndimi,
You can even do some other things that gifts can do.
lakini unaweza ukafanya pia na mambo mengine ambayo kipawa kinaweza kikafanya, lakini Mungu hayuko na wewe.
But God is not there. So people can receive the gift of the Holy Spirit
Kwa hiyo watu wanaweza wakapokea vipawa vya Roho Mtakatifu
and fail to exploit his other abilities in their lives
na wakashindwa kutoa matukio mengine ya Roho Mtakatifu ndani ya maisha yao,
and only remain manifesting the gifts.
na wanabaki tu wakitoa hizo vipawa, kutoa tu hicho kipawa peke yake,
They manifest the gift alone. But they have not engaged his transformative power to overcome sin.
lakini hawajafika kiwango cha kuweka kubadilishwa na hii nguvu ya Roho Mtakatifu kupita hiyo dhambi.
One thing that I've learned about the Holy Spirit is that he does not force anyone to do anything.
Kitu kimoja ambacho nimejifunza kupitia Roho Mtakatifu ni kwamba
He does not impose himself on people.
hajiweki ndani ya watu,
He doesn't force himself on you.
hajilazimishi kwako.
You must be very intentional to receive the Holy Spirit.
Lazima uwe na shauku ya kupokea Roho Mtakatifu.
You must love to seek him.
Lazima uwe na upendo wa kumtafuta.
You must love to pray earnestly.
Lazima upende kuomba bila kukoma.
You can't pick him in a supermarket.
Huwezi ukamchukua Roho Mtakatifu pale katika duka.
You can't pick him in a shop
Huwezi ukamchukua pale dukani
and put him in the shopping bag and go with him at home.
na umweke katika kipochi chako uende naye nyumbani.
You cannot pick him anyhowly.
Hauwezi ukamchukua hivyo.
He is very precious.
Yeye ni wa thamani sana.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
He is drawn to people who value him.
Anavutwa na watu wanaomthamini.
Many people do not value him because they do not know him.
Watu wengi hawamthamini kwa sababu hawamjui,
And because of that, they can't receive him.
na kwa sababu ya hilo hawawezi wakampokea.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
So evidence number one is speaking in tongues. Evidence number two is a changed and transformed life. Ishara ya pili kwamba una Roho Mtakatifu ni maisha ambayo yamebadilika.
Amen.
Mtu ambaye maisha yake yamebadilika kabisa, ukimwangalia huoni kama anaenenda katika njia za upotovu. Ukikaa na yeye unahisi kwamba anakuvuta unaelekea Mungu. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
When you stay close to such a person,
Ukikaa karibu na mtu kama huyo,
you will feel that they have an impact on your life towards God
utahisi ya kwamba wana miguso fulani kwa maisha yako kuelekea kwa Mungu,
because their lives have been transformed.
kwa sababu maisha yao yamebadilishwa.
And that's why the Bible says in the book of Romans chapter 12,
Na ndio maana Biblia inasema katika Warumi mlango wa 12,
be ye transformed by the renewing of your minds.
kuweni mmebadilishwa kwa kubadilishwa kwa ufahamu wenu,
Renewal of your mind, so that you walk in the image of Christ.
kubadilishwa kwa ufahamu, ili mkaweze kutembea katika mfano wa Kristo.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Another evidence that you have the Holy Spirit is having the fruits of the Spirit.
Ishara nyingine ya kuwa na Roho Mtakatifu ni kuwa na matunda ya Roho Mtakatifu.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Patience, joy, kindness.
Utulivu, furaha, utu wema.
Those will show that this person has the Holy Spirit.
Hiyo inadhihirisha ya kwamba huyu mtu ako na Roho Mtakatifu.
Number four is your desire to magnify God.
Ya nne ni tamanio lako kumtukuza Mungu.
That shows that you have the Holy Spirit.
Hiyo inaonyesha kwamba uko na Roho Mtakatifu.
When you are with people, you just desire to tell them about God.
Wakati uko na watu, unakuwa na tamanio la kuwaeleza kuhusu Mungu.
You want to speak to them about the goodness of God.
Unataka kuwaeleza uzuri wa Mungu.
That is an evidence that you have the Holy Spirit.
Hiyo ni ishara ya kwamba uko na Roho Mtakatifu.
The next point is
Ishara nyingine ni
having the power to witness and serve God.
kukuwa na nguvu ya kumuona Mungu.
Having the desire
Kukuwa na tamanio
to witness and to serve God.
kumuona na kumtumikia Mungu.
If you're in church here
Ukiwa mahali hapa kanisani na uko na Roho Mtakatifu,
and you have the Holy Spirit, you will desire to join some ministry in church.
utatamani kujiunganisha na huduma zingine hapa kanisani.
It can be ushering.
Inaweza ikawa ni huduma ya kupokea watu.
It can be taking care of widows.
Inaweza kuwa labda ni kuchukulia
Wajane.
wajane.
It can be taking care of orphans.
Inaweza kuwa labda ni kuwahudumia
And you make it a burden upon you.
na unaifanya kuwa ni mzigo wako.
When you see poor people,
Ukiona watu ambao ni maskini
they are not able to feed themselves.
hawawezi wakajitafutia chakula,
The Holy Spirit of God gives you a burden.
Roho Mtakatifu anakupa mzigo.
I can have some bundles of unga for them.
Naweza nikapata chakula ama unga mahali.
That is a ministry that He is giving in you.
Hiyo ni huduma ambayo Roho Mtakatifu anakupa ndani yako.
Many times tumezoea kwamba huduma ni kuimba. It is not the truth.
Sio ukweli.
There are many things that the Holy Spirit of God can push you to do
Kuna mambo mengi ambayo Roho Mtakatifu anaweza akakusukuma ukayafanya,
that another person next to you has same ability cannot do,
lakini kuna mtu mwingine hapo kando ana nguvu hiyo hiyo ila hawezi akafanya,
because it is the work of the Holy Spirit.
kwa sababu ni kazi ya Roho Mtakatifu.
So it is evidence that He is in you.
Kwa hivyo ni ishara ambayo inakaa ndani yako.
Lastly, its demonstration of spiritual gifts is a sign that you have the Holy Spirit of God.
Ya mwisho ni kuonyesha kazi za Roho Mtakatifu, vipawa vya Roho Mtakatifu.
The power. Exactly. So if you can demonstrate the gifts of the Holy Spirit, then you have the Holy Spirit.
Kama unaweza ukaonyesha vipawa vya Roho Mtakatifu, basi uko na Roho Mtakatifu.
As I wind up,
Napomalizia,
I want to talk about receiving the Holy Spirit.
nataka niongee kuhusu kupokea Roho Mtakatifu.
Number one, you need to acknowledge Him.
Jambo la kwanza, unastahili uwe na ufahamu naye.
You must have an intention that you desire Him.
Lazima uwe na ile hali ya kumtamani.
Number two, you must have faith and believe in Jesus Christ.
Lazima uwe na imani na kumwamini Kristo Yesu.
As we read in the book of Romans chapter 10 and verse 9,
Kama tulivyosoma Warumi mlango wa 10 mstari wa 9,
that anyone who believes in their heart and confesses with their mouth,
ya kwamba yeyote ambaye anaamini moyoni mwake na anasema anakiri kwa kinywa,
that person will be saved.
huyo mtu ataokoka.
After he is saved, he can receive the Holy Spirit.
Na baada ya kuokoka anapokea Roho Mtakatifu.
Number three, repent and seek God's guidance.
Jambo la tatu, omba msamaha na utafute kuelekezwa na Roho Mtakatifu.
Kutubu.
Kutubu na kuomba kuelekezwa na Roho Mtakatifu.
There's a difference between repenting and asking for forgiveness.
Kuna tofauti ya kutubu na kuomba msamaha.
Many people do not know the difference.
Watu wengi hawajui tofauti.
When you repent, you turn away from all evil things that you've been doing
Unapotubu unageuka na kuacha kabisa matendo machafu uliyokuwa ukiyafanya na unaanza kumfuata Mungu.
and you begin following God. When you ask for forgiveness, there is a likelihood you may repeat the same mistake.
Unapoomba msamaha, kuna uwezekano kwamba unaweza ukarudia tena tendo lile.
God commands us to repent.
Mungu anatushauri, anatuagizia tutubu.
So to repent is to change your life and to change your mind and to change your intentions.
Kwa hivyo kutubu ni kubadilika mawazo na hali zako, kila kitu.
To repent is not to ask for forgiveness.
Kutubu si kuomba msamaha.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
I'm hoping that you've got that difference.
Najua umeelewa tofauti.
Then number four,
Namba 4,
seeking God's guidance and fervent prayers.
kutafuta uelekezi wa Mungu
Na maombi.
na maombi zaidi.
Exactly. So people can receive the Holy Spirit through baptism.
Kwa hivyo watu wanaweza wakapokea Roho Mtakatifu kupitia kubatizwa.
People can receive the Holy Spirit through laying of hands.
Watu wanaweza wakapokea Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono.
People can receive the Holy Spirit through impartation.
Watu wanaweza wakapokea Roho Mtakatifu kwa kupokezwa.
Because the way you see, for example, the way you look at how Reverend carries himself around,
Jinsi unavyoona labda pengine reverend wetu anavyojibeba hapa mbele,
and you just love to be attached to how he does his things,
na unapenda kuona jinsi anavyofanya mambo,
you can receive an impartation just by being close to him, working with him and serving him.
unaweza ukapokea hiyo hali kwa kutazama na kupenda na kutamani.
And that's what made some people to say,
Na hiyo ndio inasababisha watu wengine kusema
the spirit of Elijah is now on Elisha.
roho wa Elijah yuko juu ya Elisha
It's because of impartation.
kwa sababu ya upokezi.
So you can receive the Holy Spirit by impartation.
Kwa hiyo unaweza ukapokea Roho Mtakatifu kwa njia ya upokezi.
I want to ask you a question this morning.
Nataka niwaulize swali asubuhi ya leo.
Did you receive the Holy Spirit?
Je, ulipokea Roho Mtakatifu?
Did you receive the Holy Spirit?
Je, ulipokea Roho Mtakatifu?
When you believed and you were born again, did you receive the Holy Spirit?
Wakati ulipoamini na kuokoka, je, ulipokea Roho Mtakatifu?
Do you have desire for the things of God?
Una tamanio ya mambo ya kimungu?
Are you walking in a way that God can say you are after his own heart?
Je, unatembea katika mwenendo ya kuonyesha kuwa Mungu anaweza akasema uko?
You need the Holy Spirit.
Unahitaji Roho Mtakatifu.
And if there is a level of the Holy Spirit in you, you need a higher measure of the Holy Spirit.
Na kama kuna kiwango cha Roho Mtakatifu ndani yako, basi unahitaji zaidi.
As we stand on our feet,
Tunaposimama katika miguu yetu,
we've just laid the foundation for that teaching.
tumeweka misingi kwa hili neno.
We will continue again in the second service.
Tutaendelea katika ibada ya pili.
But we'll be tackling the same thing we did last time, the spirit of witchcraft part 2.
Tutakuwa tunaongea kuhusu mambo ya uchawi part 2.
The spirit of witchcraft part 2. Dealing with the spirit of part 2.
Kung'ang'ana na roho ya kiuchawi.
We'll be doing that in the second service.
Tutaongea kuhusu hiyo.
And we'll have time to pray in the second service. So for now, I want us to make a prayer that, Lord, fill me more with your Holy Spirit
Kwa hiyo sasa nataka tuweke ombi ya kwamba Mungu nijaze na Roho Mtakatifu wako,
so that I can be better than I am now.
ili nikawe kuwa zaidi ya jinsi nilivyo sasa.
Take me from this glory to another glory.
Nichukue katika utukufu huu hadi utukufu mwingine.
Let us make that prayer.
Wacha tuombe.
Fervent prayer.
Ombi la nguvu.
Don't listen to your neighbor. You make your prayer.
Simsikie jirani yako.
Kabarabahante sataya.
Sio Bwana.
Holy Spirit of God, in the name of Jesus, we are delighted to share about you in this presence of your glory.
Give you praise, our Father. You are our King and our Lord. We are celebrating, Lord.
Increase in us the measure of your presence. Manifest in our lives the power that we desire to see. May we walk in that power, that authority that you had even in the days of old. That a man could not cheat and deceive Peter. He asked them, if you sold the land, wasn't the money yours? How dare you deceive the Holy Spirit? We desire such a measure of the Holy Spirit so that we cannot walk around sick people, so that we can walk around, we cannot walk around like defeated people. Helper of men, help us this morning. We desire you in a different dimension, in a different measure. Fill us with your authority, with your power. We desire you, Holy Spirit of God. We desire you, Holy Spirit of God. The church desires you. And as many as are believing in their hearts this morning, I pray for empowerment in their lives in the name of Jesus. As many as are believing in you this morning, I pray for empowerment in their lives. Empower them, grant them power and authority to walk in the walk of faith with a higher measure of your presence. We bless your name, Holy Spirit of God. Rabakosa padia zeka viante lemanta. Mero babonta soke na miatelaya pe. We give you glory and we honor you. Holy Spirit of God, fill us, fill us, fill us, fill us, oh Holy Spirit of God. We worship you, Lord, and we thank you. In Jesus' name we pray. Amen.